Ambavyo vinapelekea kutokea kwa matukio ya kijinai. Waganga wale wanafahamika kama waganga wa tiba mbadala. Lakini katika mwavuli ule imebainika wapo watu wengine ambao baadhi yao ni matapeli, baadhi yao wanashiriki kwenye vitendo vya kihalifu, ikiwa ni pamoja na kujihusisha na kuwashawishi watu kwamba wanao uwezo wa kuwafanyia mafanikio. Na miongoni mwa mafanikio ni pamoja na kudai wanaweza wakawapa utajiri au biashara zao zinaweza zikaenda vizuri. Na miongoni mwa masharti mabaya ya kiovu ambao wanawapa ni kuwashawishi wafanye vitendo vya kubaka au kulawiti kwa watoto wadogo. Sasa wale ndio tunashughulika nao. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuchambua na kuwabaini na kushughulika nao kwa mujibu wa sheria. Lakini zaidi ni pamoja na kutoa elimu kwamba matendo hayo ni maovu, hayakubaliki, na Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam haliwezi kuvumilia vitendo hivyo vya kujenga hofu au kufanya watu waishi katika mazingira ambayo ni ya hofu.
Swali la pili, kamanda, tutaka tufahamu, umepeleka mashauri 16 kwa huo muda ambao umetutajia, trend ya matukio ikoje ya masuala ya ubakaji na ulawiti?
Hayo ni mashauri yaliyofanikiwa katika miezi hiyo. Kwa hiyo ukiangalia mashauri ya mengine yalikwenda mwaka jana, lakini maamuzi yake yametolewa mwaka huu. Sasa miongoni mwa mashauri mengi yaliyopelekwa yaliyopata mafanikio katika hii miezi miwili ni pamoja na mashauri 16 ambao zaidi yalikuwa katika kesi za kulawiti na kubaka ambazo mahakama za kisheria za Tanzania na ambazo zipo Dar es Salaam zimefanikisha kwa kutumia mifumo ya kisheria kuwatia hatiani baadhi ya wahusika ambao niliwataja.
Tunachotaka kufahamu ni matukio haya ya ubakaji na ulawiti yanapungua ama yanaongezeka, lakini nini changamoto kilichofanya mashauri hayo mengine yasiweze kufanyiwa kazi?
Si kweli hayafanyiwi kazi, ila yanafanyiwa kazi kwa wakati, kwa nafasi, kwa kadri yaliyowahi yanatolewa maamuzi, na yale mengine yako kwenye process ya kutolewa maamuzi.
Kamanda, na swali pale Tanganyika Packers umezungumzia juu ya kukamatwa kwa huyo aliokuwa amekaba. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 12 tukio kama hilo lilinipata maeneo yale natoka kazini, kwa sababu ofisi yangu iko kule pale pale Tanganyika Packers karibu na kituo cha polisi. Sasa mimi nataka kujua, kwa sababu nilikuwa vitu vingi sana, nilikuwa natoka vifaa vya kazini. Nataka kujua mipango na mikakati ya jeshi la polisi kuweza kupadhibiti pale, maanake imekuwa ni eneo korofi sana, na taarifa nilizozipata nilifuatilia pale kwa mwenyekiti wa mtaa, akasema kweli kuna vijana karibu 6, karibu 10, mimi walinikaba walikuwa 6. Kwa hiyo nadhani kwa taarifa kama hizo nilitoa taarifa polisi, lakini mpaka leo niliona iko kimya. Sasa nataka kujua jeshi la polisi limejipangaje mpaka leo.
Kwanza si kweli mpaka leo iko kimya, ndio maana umepata taarifa ya jana na umesikia kilichotokea. Kwa hiyo sio kimya mpaka hapo. Lakini pili, ukiangalia mtiririko tangu wewe ulipofanyiwa jaribio, nadhani halikutokea tena mpaka jana ambapo walivyojaribu kufanya na taarifa zikatolewa haraka, kazi ya kuzuia tena kuendelea kufanyika umeona imefanyika. Lakini tatu ni kushirikiana na wenyeji wa pale kuhakikisha kwamba mazingira yale ya vichaka yanaondolewa, kwa sababu ile nayo inakuwa kama ni fursa ya wao kujificha na kuibuka na kufanya vitendo vile. Swala ambalo ukiangalia kwa sehemu kubwa vichaka vingi vya eneo lile vimepunguzwa sana.
Kamanda, nilikuwa nauliza hivi, umezungumzia kuhusiana na wale waganga ambao umewapa semina, lakini umetaja kwamba kuna baadhi yao wamekutwa wakifanya zile uganga wa ramli chonganishi na vile kama mambo umeelezea. Yaani nilikuwa nataka nijue kwamba kati ya hao labda ni wangapi ambao mmewabaini ambao wenye vitendo hivyo ambavyo viovu.
Kwa mujibu wa taarifa fiche, lile kundi tuliongea nalo ni kwamba baadhi yao sio waaminifu.
Kwa hiyo tuliita tuwaambie, kwa sababu sio waaminifu, lakini ushahidi uko mbali, evidence inakuwa too remote. Manake tungekuwa na ushahidi wamefanya, tungewashughulikia pale pale. Kwa hiyo tumewaambia kwamba wanachofanya sio sahihi na hawapaswi kuendelea kufanya, na kama wapo wengine waliokuwa wanataka kuendelea kufanya kwa sababu wanaiona ni biashara kutoka kwa waganga wa tiba mbadala, wasijaribu kufanya. Kwa hiyo moja mkakati wetu Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo hatuwezi tukasubiri kwamba wafanye halafu tupate ushahidi tuwapeleke mahakamani. Ni bora tuwaambie wasifanye, na wale wanataka kufanya wasifanye, kwa sababu wakifanya tutachukua hatua kali za kisheria dhidi yao, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha kwenye mahakama za kisheria za Tanzania.
Labda swali lingine la kuongezea sasa, hapa aliuliza swali, unaona kama vile hujajibu bado, kuhusiana labda nani ongezeko, je, vitendo vya kulawiti na kubaka kwa kipindi hiki, je, bado vimeendelea kuongezeka au vimepungua?
Nadhani nililijibu. Jibu lake linahitaji takwimu.
Kumekuwa na tabia ya memba wa familia, aidha baba au mjomba amembaka au kumlawiti mtoto, alafu ile issue wanakaa kama familia wanaisolve kifamilia wenyewe. Hii inakofisha vipi juhudi za jeshi la polisi?
Ni swala la elimu, ni swala la elimu. Haiwezekani mtu hata kama ni mjomba wako, hata kama ni baba mdogo, hata kama ni kaka kutoka kwa mdogo wako au kwa kaka yako akafanya kitendo hicho, halafu mkaenda kucompromise. Lile swala ni la kijinai, lakini ni swala libaya, lina madhara kisaikolojia. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana upendo na mtoto wake hawezi kukubaliana majadiliano juu ya swala chafu na bovu kama hilo. Kwa hiyo tumeendelea kuelimisha kwamba zile ni haki za watoto, hawapaswi kufanyiwa ukatili, hawapaswi kufanyiwa madhara yoyote katika haki yao ya kuishi, na kwamba kufanya vile pia ni makosa, na tukibaini tunachukua hatua kali za kisheria dhidi ya watu ambao wanazuia hatua za kisheria kufanyika wakati watoto wanapokuwa wamepata madhara.